Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika maadhimisho ya misa hii takatifu. Leo tunapoadhimisha Dominika ya 31 ya mwaka B wa Kanisa. Kupitia masomo yake, Mama Kanisa anatualika tutafakari juu ya amri kuu ya mapendo, kumpenda Mwenyezi Mungu kwa mioyo yetu yote, roho zetu zote, nguvu zetu zote na akili zetu zote. Lakini pia kama ambavyo tunampenda Mwenyezi Mungu, tusisahau kupendana sisi kwa sisi ambao tumeumbwa kwa sura na mfano wake Mwenyezi Mungu. Katika adhimisho la misa hii takatifu, najua tumefika hapa mioyo yetu ikiwa imebeba nia maalum kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu atutimizie mahitaji yetu, lakini vile vile kwa ajili ya kumshukuru kwa mambo mengi mema anayotutendea. Kwa namna pekee katika adhimisho la misa hii takatifu, tuungane na wafuatao wakiwa na nia zao. Victor Robert, yeye anawakumbuka na kuombea marehemu Edita Emmanuel Bonaventura, Edita Liang'ombe na Robert Ngereja, pumziko la milele mbinguni. Mkristo mmoja anawakumbuka na kuombea marehemu Paulo, Christina, Deusdedit, Angelina na Richard, pumziko la milele mbinguni. Mkristo mwingine naye anawakumbuka na kuombea marehemu Dionizi, Koreta, Krisanti, Winifrida na Angelina, pumziko la milele mbinguni. Na mwisho kabisa tuungane na Mkristo mwingine tena ambaye anaiombea familia yake. Mwenyezi Mungu awazidishie amani na upendo na watoto wao wakue katika maadili ya Kikristo. Mwenyezi Mungu awe mwanga na kiongozi katika masomo yao. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Mungu Mwenyezi Rahimu, kwa neema yako amini huweza kukutumikia kwa namna inayofaa na ya kusifika. Tunakuomba utujalie tuweze kuzikimbilia ahadi zako bila kujikwaa, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 2 hadi wa 6. Musa aliwaambia makutano, upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Sikiza basi, e Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi, katika nchi ijaayo maziwa na asali. Sikiza, e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Neno la Bwana.
Somo la waraka kwa Waebrania sura ya 7 aya 23 hadi ya 28. Wale walifanya makuhani wengi kwa sababu wazuiliwa na watu wasikae, bali yeye kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usioondoka. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu, ambaye hana haja kila siku mfano wa wale makuhani wakuu wengine, kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi zao hao watu. Maana yeye alifanya hivi mara moja alipojitoa nafsi yake. Maana torati yawaweka wanadamu walio na unyonge kuwa makuhani wakuu, bali hilo neno la kiapo kilichokuja baada ya torati limemweka mwana aliyekamilika hata milele. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Sura ya 12 aya ya 28 mpaka ya 34. Mmojawapo waandishi alifika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii: Sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia.
Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Wala hakuthubutu mtu kumsaili neno tena tokea hapo. Neno la Bwana. Wapendwa familia ya Mungu, tunaadhimisha Dominika ya 31 ya mwaka B wa Kanisa, Dominika ambayo inatuleta pamoja asubuhi hii ya leo kupitia mwaliko wa Mama Kanisa ambaye daima hutukusanya kama watoto wa Mungu pale dhamira yetu inapokuwa ni kusali na kutolea ibada zetu kwa ajili ya kumtukuza na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Dominika leo, ndugu zangu wapendwa, kupitia masomo yake tuliyoyasikia, inatualika kwa namna ya pekee kumpenda Mungu wetu. Na huko kumpenda Mungu si kwa hivi hivi tu juu juu, bali kumpenda kwa moyo wote, roho yote na nguvu zetu zote. Haya, ndugu zangu, yanatupatia msisitizo ni kwa namna gani tunapaswa kumpenda Mungu wetu. Na chimbuko la msisitizo wa kumpenda Mungu hivyo ni sehemu ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ambako ndiko somo letu la kwanza limetoka. Na nukuu maneno yenyewe: Sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Wapendwa familia ya Mungu, neno sikiliza e Israeli, Bwana ndiye moja linadokeza mwaliko unaotoa msisitizo. Kama tujuavyo, kawaida huwa tunatumia sikio kusikiliza, lakini kwa machimbuko ya awali ya kibiblia, sikio lilitafsiriwa kwa msamiati wa Kiebrania ous. Ous ni kitengo kinachohusiana na sikio ambalo kazi yake ni kusikiliza. Lakini hiyo ous, neno hilo lilimaanisha zaidi ya kusikiliza. Ous lilimaanisha kusikiliza na kufikiri. Kwa hivyo Myahudi alialikwa kumsikiliza na kumfikiria Mungu mmoja pekee, ili awe na upendo kwake usiogawanyika, ampende Mungu mmoja kwa moyo wake wote. Neno moyo kwa tafsiri ya Kiebrania ni leb. Moyo huu kwa Mwisraeli haukuwa tu kiungo au kitengo Kinachosukuma damu mwilini kama sisi tujuavyo, bali ulihusika pia kama kiungo kinachohusika na kufikiri, kupanga na kufanya maamuzi. Kwa hivi ndugu zangu wapendwa, sikio lilikuwa ni mfereji uliounganika na moyo. Sikio kama kiungo kilichotambulika na Myahudi kwamba ni kwa ajili ya kusikiliza na kufikiri, kiliusaidia moyo kupanga na kufanya maamuzi. Ukichukua kipande cha sikio la kushoto ukaunganisha na kipande cha sikio la kulia, unapata umbo la moyo. Kwa hivi ndugu zangu wapendwa katika Kristo, mwaliko kwa Myahudi wa kusikiliza na kumpenda Mungu kwa moyo wote ulikuwa ni mwaliko wa kumsikiliza na kumfikiria Mungu peke yake ili kupanga na kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Hata sisi pia tunapokuwa tunamsikiliza Mungu na kumfikiria yeye peke yake katika nafasi yake hiyo ya umungu, huwa tunajikuta fikra hizo na mipango yetu hiyo inatupeleka kwenye maamuzi mazuri na sahihi. Kumbe namna yetu ya kufikiri na kupanga isije ikamweka Mungu pembeni. Namna yetu ya kufikiri na kupanga ikimweka tu Mungu pembeni, lazima ndani yake iingie dhambi. Na dhambi ikishachukua nafasi, matokeo yake ni kuvunja amri za Mungu, kitu ambacho tumesikia katika somo letu la kwanza la kitabu cha Kumbukumbu la Torati, mwandishi akikemea na kumkumbusha Israeli kuzishika amri za Mwenyezi Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo katika somo la Injili naye tumesikia alipoulizwa amri ya kwanza ni ipi kuliko zote, jibu lake analolitoa linaeleza amri za Mwenyezi Mungu kama ni kumpenda Mungu na kumpenda jirani. Ndivyo Kristo anavyozitafsiri amri za Mwenyezi Mungu. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, roho yako yote na akili yako yote. Na ya pili yafanana na hiyo, mpende jirani yako, mpende mwenzako kama unavyojipenda mwenyewe. Na hivyo ndivyo amri za Mwenyezi Mungu zinavyotuongoza kumpenda Mwenyezi Mungu na kumpenda jirani pia. Kumpenda Mungu kwa roho yote, ndugu zangu, Kiyahudi kulikuwa na maana yake, tena maana kubwa sana. Roho kwa Kiebrania tafsiri yake ni nefesh. Nefesh, msamiati huu wa Kiebrania ulimaanisha kitengo au kiungo kilichohusianishwa na tamaa au misukumo ya mwili. Kwa hivi ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Myahudi alipaswa kutiisha tamaa na misukumo yake ya mwili chini ya maongozi ya Mungu, ili asije akamsaliti Mwenyezi Mungu kwa kutenda dhambi. Tamaa na misukumo ya mwili bila nguvu ya neema na msaada, bila nguvu ya neema ya msaada wa Mungu humtupa mwanadamu dhambini. Ni nguvu ya neema ya msaada wa Mungu pekee humsaidia mwanadamu kutiisha tamaa na misukumo yake ya mwili ili asitende dhambi. Aidha, ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kumpenda Mungu kwa nguvu zetu zote kulikuwa na tafsiri yake pia Kiyahudi. Neno nguvu tafsiri yake ilikuwa ni meod, likiwa na maana ya nguvu zaidi ya zile nguvu za kimisuli. Walimu wa Kiyahudi walikuja kulitafsiri hili neno meod na wakalipa maana ya uwezo, vipaji, utajiri au jumla ya vitu vyote alivyo navyo mwanadamu. Kwa mantiki hii, Myahudi alialikwa kutumia vyote alivyokuwa navyo kumpenda Mungu: utajiri wake, vipawa vyake, karama zake na hata afya na uhai wake pia. Ndivyo hata na sisi tunavyopaswa kumpenda Mungu wetu, sisi wenyewe na vyote tulivyo navyo, kama Kristo anavyoelezwa na mwandishi wa barua ama waraka kwa Waebrania tuliosikia katika somo letu la pili la leo. Mwandishi wa barua hii au waraka huu anamtofautisha Kristo kuhani mkuu na makuhani wa Agano la Kale kutoka katika kabila la Lawi, familia ya Aaron, ambao walikuwa wakitolea hekaluni sadaka za wanyama, kwanza kabisa kwa ajili ya dhambi zao wenyewe, lakini pia kwa ajili ya dhambi za wengine, na walikuwa wakifanya hivyo kila mwaka. Wao walitoa sadaka ya mnyama tu, lakini Kristo alitolea sadaka ya nafsi yake, tena mara moja tu kama kuhani mkuu. Na katika sadaka hiyo Kristo alitoa vyote, kwani ndiye aliyekuwa kuhani, altare na mwanakondoo. Yote hayo Kristo aliyafanya kwa nguvu zake zote, kwa sababu alimpenda Mungu kwa nguvu zake zote, ili kutimiza mpango wa kumkomboa mwanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi. Familia ya Mungu, nasi tunaalikwa kutumia nguvu zetu zote na vyote tulivyo navyo kama rasilimali za kutuwezesha kushiriki katika mpango wa Mungu wa ukombozi wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Tusimame sasa tukiri visivyoonekana na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Mwana wa pekee wa Mungu aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwake yeye Bikira Maria Akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo moja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Kukupenda wewe kwa nguvu zetu zote ni kukuabudu wewe peke yako. Utuimarishe kuweka moyo, akili na roho zetu kwa ajili ya utumishi kwa wengine. Kukupenda wewe kwa moyo wote, kwa kushika amri zako, ni kufanikisha maisha yetu. Uamshe akili yetu, tukutegemee wewe katika yote. Mioyo ni geugeu. Kanisani tunakuheshimu kwa ibada na uchaji, lakini maishani tunakusahau wewe kama Mungu muumbaji wetu. Ufanye maisha yetu ya kila siku yaonyeshe imani yetu. Utuongoze tusitafute wokovu wetu mahali pasipopatikana, bali katika wewe.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie hayo tunayoomba kwa imani, tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Bwana, tunaomba dhabihu hii iwe sadaka safi mbele yako, na ituletee zawadi takatifu ya huruma yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, wewe ulivifanya vitu vyote vya ulimwengu na ukapanga majira na nyakati. Ulimuumba mtu kwa mfano wako na ukaweka chini yake viumbe na maajabu yao, apate kuvitawala kwa niaba yako vyote ulivyoviumba, na kukusifu bila mwisho katika maajabu ya kazi zako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu tukiimba kwa shangwe na furaha. E Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata macho yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na watakatifu wote ambao tunategemea kupata msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Flavian Kassala, pamoja na maaskofu wote, wakleri wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako nao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, amani na wacheni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kuijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao wote walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.